Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mtu anaweza akaona hivi hata nikifanya funga yangu inaweza ikawa ipo. Hapana. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameeleza miongoni mwa vitu hivyo kwamba hata kutukana, mtu akitukana mchana wa Ramadhani huyu amefungua. Na angalia miongoni mwa adabu alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akikutukana mchana wa Ramadhani, ili uendelee kuitunza swaumu yako, mwambie inni swaimun, inni swaimun, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikaiharibu funga ya mtu ni kutukana mchana wa Ramadhani. Kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, rubba swaimi laisa lahu min siyamihi illa aljui wal atash, huenda mwenye kufunga hana katika funga yake isipokuwa ni kushinda na njaa tu na kiu. Kwa hiyo ni vitu kama hivi, kama vile kutukana, kusengenya, kufitinisha, kusema uongo. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kupelekea funga ya mtu iweze kuharibika. Kwa hivyo mtu anaweza akaviona ni vitu vidogo vidogo, lakini hivi vitu vidogo hivi vinaweza kuiharibu funga ya mtu na mtu akawa hana funga. Kwa hivyo watu wajiepushe navyo bwana, ili funga ziweze kukaa sawa.
Watu wengi au Waislamu wengi wanajiandaa kwa kununua vyakula, lakini pia vipi muumini anaweza kuandaa moyo wake ili mwezi huu usiwe wa njaa na kiu tu, bali uwe wa mageuzi ya kiroho pia?
Asante. Mwezi huu kama ambavyo tumeanza pale mwanzoni ni mwezi ambao umekusanya kheri nyingi sana, na miongoni mwa kheri hizo mwezi huu umetufundisha kuwa na ukarimu. Yaani ukarimu maana yake ni kule kusaidiana. Tulipokuwa tunataka kuingia katika mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa vitu ambavyo tuliwaeleza waumini, kwanza kabisa waandae mioyo yao iwe safi. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani kuna ibada ya sadaka ya kutoa. Sasa huwezi ukafanya ibada ya kutoa kama moyo wako uko vibaya, kwa sababu moyo ukiwa vibaya hata kumsaidia Muislamu mwenzako mwenye njaa huwezi ukamsaidia. Lakini moyo ukiwa safi, basi utatekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusaidiana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huu mwezi ni mwezi ambao shahrul muasatu, ni mwezi wa kusaidiana, ni mwezi wa kuhurumiana.